Fitness.
Kwema. Umepata matokeo ya leo ya sare. Niambie, ulidhani walistahili kupata hiki ulichokipata?
Kwangu mimi binafsi ni matokeo ambayo yamekuwa tofauti na mechi nilivyokuwa nimejiandaa. Lakini yote kwa yote tunasema ni mipango ya Mungu kwa sababu yeye ndio mgawa riziki. Leo riziki iliyotoka leo ya sare. Siku nyingine nikifungua balo nahisi nitafunga balo zuri.
Sawa. Kwa kweli matokeo yalikuwa yanastahili kuwa hivi?
Ya, kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitoa Mwanza kunileta mpaka Mtwara siku ya pambano hili. Kwa hiyo kwamba kwa matokeo ya sare na maana naamini kwamba majaji ndio wenye maamuzi, kwa sababu majaji ndio vitu walivyovisomea. Mimi kama bondia kazi yangu ni kucheza na kuscore kwa point.
Kupigana na mtu ambaye umemzidi urefu ni ngumu kiasi gani, ni rahisi kiasi gani? Wengi wanasema maji ni rahisi kushusha mlima kuliko kupandisha.
Hilo swali nikalijibu vizuri. Kwanza mimi hii fight ndio ya kwanza. Mwenzangu hapa ana rekodi nyingi sana huko jeshini. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeonyesha uwezo. Kwa hiyo nawaahidi yani wana Mwanza na wana kanda zote kwa ujumla. Next time nikipata nafasi basi nitafanya vizuri kama ndio mwanzo wangu kanyaga stage kubwa kama hii.
Kulikuwa na urahisi wote kwa sababu ya kimo chake.
Ya, kwa sababu of course kwamba kama nitapata next time, kama nitapata fight nyingine, ya nitakuwa nimeshajifunza, kuna vitu ambavyo nimejifunza.
Nikushukuru.
Asante sana.
Bosco, kuna ugumu kiasi gani kupigana na bondia ambaye amekuzidi urefu, kurusha ngumi kuzipeleka juu, kulikuwa na ugumu kiasi gani?
Yaani hapa ni kwa siku ya leo kwa urefu wa jamani kwa naona kama napambana na Unju bin Unuku. Umeona bwana?
Ulifanyaje?
Nilikuwa napambana kama na Unju bin Unuku. Umeona bwana? Kwa sababu kufika kichwa sikifikii, tumboni kaziba, yani kote naona pabaya.
Ukisimama kwanza unamfikia kwenye mabega.
Yaani ninavyokuambia hivi kwenye kifua, kwenye tumbo. Basi kila nikipambana nikitafuta ananyosha mikono tu, ndio riziki yake anakupatia hapo, nasikia hata nakosa njia, lakini Mwenyezi Mungu Anapata riziki kwa sababu kutoa sare kwangu riziki huyu.
Hapo ndo anapopatia riziki.
Mimi sasa nakwambia mwenyewe na magame mengi. Kwa hiyo naamini msimu ujao sasa hivi naenda kupambana na miti mirefu kama Mandonga tu. Kwa sababu nini?
Unamtaka Mandonga?
Yaani napambana na miti mirefu kama Mandonga sababu gani? Naamini nijifunze kucheza na watu warefu. Sasa nishaona hii tatizo hili.
Kwa ina maana ya Bosco, wakati tunakuja kwenye ile pambano ulikuwa hujajua unakuja kupambana na bondia wa namna gani?
Vile vipisha vya matangazo vilivyopiga sisi tunaona ni vya umma tujaandika urefu wetu. Sasa ngajua nitaishi naye tu kibaki.
Ulijua mwenzio.
Lakini sio mbaya kwa sababu gani? Mimi bondia mkongo nilijua mambo mengine nitajua mbele kwa mbele huko huko. Umeona bwana, na mazoezi nimefanya niko vizuri. Sema Mwenyezi Mungu abless.
Unamshauri nini sasa kijana? Pambano lake la kwanza hii leo amefanikiwa kutoka sare na bondia mkongwe kama wewe.
Mimi ni mkongo kwenye lizana, hii mimi kwenye professional ndio hii ya kwanza. Umeona bwana?
Kwa wote ni mwanzo leo.
Yaani ndio leo bismillah. Umeona?
Ndio.
Kwa wote kama ni washamba tuko washamba kuliko, lakini sasa hivi nahisi ushamba tumeshautoa, tuko posta. Msimu ujao akutana mfupi kama mimi najua atafurahi, lakini akutana na mimi tena amekaa.
Raundi ya kwanza ulianza na fujo sana, uliscore sana, ulikuwa unasogea sana.
Sasa utafutaji mwanaume anatafuta choki. Sema tu baadaye naona riziki sasa imeanza kusogea mbali kwa tatizo, lakini ndio tumepata sare sio mbaya. Mwenyezi Mungu amejalia matokeo hayo fresh.
Shukrani. Poa, tuwatakie kila la heri.
Asante sana.
Tunashukuru sana bwana.
Fresh mwanangu.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.